Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni luteka, ni mazoezi ya kijeshi baina ya Irani, Urusi na China. Ni meli ya kuvurumisha makombora iitwayo Varyag. Mali ya Urusi hiyo si kitu cha kawaida. Inavurumisha makombora ya hatari, imesheheni makombora ya hali ya juu yanayolengwa na kupiga malengo kwa usahihi wa hali ya juu. Hiyo meli ndio kiongozi haswa, ndio kiongozi anayeongoza meli nyingine zote. Urusi pia imeleta manowari nyingine yenye uwezo mkubwa sana wa kuvurumisha makombora ya hali ya juu. Hiyo meli inaitwa Marshal Shaposhnikov. Marshal Shaposhnikov akishirikiana na Varyag kutoka Urusi zinafanya kasheshe kubwa sana katika mazoezi hayo. Ni mazoezi ya kijeshi ya Irani, Urusi na China. Pia kuna meli nyinginezo kibao na ndege kibao za kivita zikiongozwa na meli hiyo. Ndege zinapaa juu, meli iko kwenye bahari, majini panawaka moto. Pia kuna nchi inaitwa China. Ni mazoezi ya kijeshi ya Irani, China na Urusi. China haikubaki nyuma, imeleta ndege, imeleta meli, imeleta manowari za hatari. Miongoni mwa vifaa hivyo kuna meli ya kuvurumisha makombora ya China inaitwa Urumqi. Urumqi ipo, inaonesha kasheshe zake, inaonesha uwezo wake wa kuvurumisha makombora katika maji. Yaani makombora yanavurumishwa kutoka baharini mpaka nchi kavu, yanavurumishwa kutoka baharini mpaka baharini. Ni kasheshe, ni hatari kubwa. Huku ndege za kivita zikiwa angani zinashambulia na zenyewe zinashambulia malengo yao. China kaleta pia ndege ndogo, manowari ya kivita iitwayo Linyi. Hii Linyi imetoka China, nayo imesheheni makombora ya hali ya hatari, inavurumisha makombora si ya kitoto, ni baraa tupu kule linaloendelea. Vyote vimetoka China. Ni mazoezi ya kijeshi baina ya Iran, Urusi na China. Katika mazoezi hayo kuna nchi inaitwa Iran. Iran ina meli ya kivita yenye uwezo wa kubeba helikopta, yaani yenyewe ina makombora halafu inabeba helikopta. Helikopta zinawekwa kwenye meli hiyo, inatia nanga sehemu, inasubiri muda ukifika, helikopta zinaruka na kwenda kufanya mashambulizi, kisha zinarudi kwenye meli hiyo na kutulia. Zinalindwa na meli hiyo ikiwa na makombora ya hali ya juu. Ni makombora ya Irani, ni meli ya kivita ya Iran. Pia kuna manowari kibao zinazoshiriki katika mazoezi hayo toka Iran. Ni mazoezi ya kijeshi kati ya Iran, Urusi na China. Hawako peke yao, majeshi ya Oman, majeshi ya India, majeshi ya Afrika Kusini, Pakistani, Kazakhstani na Azerbaijani pia yanashiriki. Umesikia vizuri, lakini ni India yupo hapo. India, unaongelea India, nchi namba 4 duniani kwa nguvu za kijeshi. Yaani unapoongelea mataifa yenye nguvu za kijeshi duniani, India inashika namba 4, Urusi yuko namba 2, Irani yuko namba 14. Hebu tuache tusigusie Pakistan, Kazakhstan wala Azerbaijan. Hizo tu zinatosha. Mashirika majeshi hayo yapo kama wageni waalikwa. Si ajabu yakaanza kushiriki rasmi kuanzia mwaka kesho. Madhumuni hasa ya mazoezi hayo ni nini? Wamebainisha, wameweka wazi. Wakasema kwamba lengo letu ni kudhihirisha kuwa uhusiano wa kijeshi, uhusiano katika sekta ya ulinzi baina ya Irani, Urusi na China umekuwa unaongezeka, na sisi pia tuna kamuungano ketu ka kijeshi. Msituone hivi hivi, tuko tayari kwa lolote, tutashirikiana katika hali yoyote ile, tutasaidiana kwa hali na mali. Ndicho kitu wanachoonesha. Wanatoa tahadhari, wanapiga kengele, kengele ya hatari inapigwa kuwatahadharisha Marekani na washirika wake kwamba msijisahau na sisi tupo. Ndivyo wanavyosema, sio maneno yangu, wameyatamka wao wenyewe. Lengo lao ni kuhakikisha usalama wa shughuli za kiuchumi baharini. Ndivyo wanavyosema, baharini pawe salama. Hizo manuari za Urumqi, hiyo meli ya makombora ya Varyag Hiyo manuari yenye makombora ya hali ya juu ya Marshal Shaposhnikov na ndege za kivita, wanasema kwamba zitakuwa ni jinamizi kwa Marekani katika maji ya kimataifa. Marekani inafuatilia mazoezi haya kwa ukaribu sana, inayafuatilia kwa sababu inaona sasa wamepata mpinzani haswa katika maji ya kimataifa. Hawawezi tena kuteka meli kama walivyozoea. Wamezoea sana kuteka meli. Meli za nchi nyingine katika maji ya kimataifa zinatekwa na kuchukuliwa na Marekani. Sasa Marekani inapewa onyo kwamba kuwa makini. Huu ni ujumbe wazi kwa nchi za Magharibi. Zinapaswa kusitisha harakati zao zisizo salama katika njia za kimataifa baharini. Lengo lao ni kusambaratisha ubabe wa Marekani katika maji ya kimataifa. Ni mazoezi ya kijeshi baina ya Irani, Urusi na China. Usisahau kwamba kuna India, nchi namba 4 duniani kwa nguvu za kijeshi. Si haba. Sote tunajua. Mpaka sasa hivi Iran ameshaisaidia Urusi silaha nyingi sana za kivita kule Ukraine. Alianza na ndege zisizokuwa na rubani zinaitwa Shahidi. Zile Shahidi ni ndege isiyokuwa na rubani ambayo inapoletwa yenyewe inaenda, ikitumwa inatumwa, ikitumwa inaenda kupasua lengo lake. Yaani yeye inakufa shahidi. Ndege inalipuka na lengo linaangamia, ndege yenyewe inakufa shahidi. Ndio maana ya shahidi. Ni Iran hiyo. Kama vile haitoshi, imepeleka makombora ya hali ya juu sana kule Urusi. Iran imeipa Urusi makombora mengi sana. Miongoni mwa makombora hayo kuna kombora hatari sana linaitwa Zolfaghar. Zolfaghar ni kombora ambalo linaifanya Ukraine kichwa kiume. Likifyatuka limefyatuka. Likienda likifika njiani na lenyewe linafyatua kichwa chake. Kichwa kinaelekea kaskazini, lenyewe linaelekea kusini. Sasa kazi ni kwa ulinzi wa anga kukamata kombora hilo. Ina ni hatari. Usipime, yani usiombe ukakumbana na hiyo kitu. Ni baraha tupu yani. Ni Iran, ni Urusi na China. Muda si mrefu atakuja kuungana mtu wao mwingine anaitwa Korea Kaskazini, yule bwana Kim na harakati zake yule, akiingia kwenye muungano huo moja kwa moja, usipime. Joto litapanda, joto litashuka, mawingu yatatanda. Ni hatari kubwa sana. Ni mazoezi ya kijeshi baina ya Iran, China na Urusi. Wao wanasema ni ruteka ya kuonesha Magharibi, Marekani na NATO kwamba na sisi tupo. Ni muungano wa kijeshi. Uko wazi, yaani usiseme kwamba haupo, ni muungano upo. Ndio maana nasema kwamba hawa watu si wa kawaida. Ni mbadala hasa wa NATO duniani. Sisemi kwamba NATO ni watoto, NATO ni muungano mkubwa sana wa kijeshi, lakini ifikie hatua wajue kwamba hawako peke yao. Ifikie hatua wajue kwamba kuna Urusi, kuna Irani, kuna China zinawaangalia. Urusi peke yake amewapeleka mbio mbio. Je, akiingia Mchina? China ni nchi ya tatu duniani kwa nguvu za kijeshi. Yaani hii ni baraa. Ni Iran, ni China, ni Urusi, ikiwemo India kama nchi mwalikwa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.